Kibaha oye! Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Nipende kutambua uwepo wa meza kuu, viongozi wote kama ambavyo wametambulishwa toka mwanzo. Nipende kutambua uwepo wa wanafunzi, wananchi pamoja na vyombo vya habari. Mimi ni mzungumzaji lakini sio mzungumzaji wa muda mrefu. Napenda kuzungumza kwa muda mfupi. Nikiona kwenye meza yangu hapa nimepewa vitu vingi, kwa hiyo nitazungumza kwa ufupi. Taanza na VETA. Ikiwa leo tunaadhimisha miaka 101 ya kuzaliwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na miaka 51 ya kuondokewa na mpendwa wetu Sheikh Abeid Amani Karume. Mwalimu kwenye elimu alisema dhima kubwa ya elimu ni kumwezesha mwanadamu kutawala mazingira yake. Nafikiri leo ndio siku yangu ya kwanza nimeelewa maana hichi kitu baada ya kufika VETA. Nimegundua kwamba ukiwa mwanafunzi wa VETA ukishika simu yako unaelewa nini kinaendelea kwenye ile simu. Ukiwa nyumbani ukiwa unaangalia TV unaelewa huu umeme wa TV unafanyaje kazi. Kama una friji unaelewa ile friji linafanyaje kazi. Kama umepanda gari unaelewa kinachoendelea pale. So ile elimu ya kutawala mazingira yako ndio nimeikuta hapa VETA. Kwa hiyo kwa wanafunzi wa VETA nataka niwaambie nyie mna bahati kubwa kuliko mimi. Sababu mimi nimeenda shule ambayo unasoma makaratasi na ukifika nyumbani unafungua daftari, lakini nyie mnasoma shule ambayo ukifika nyumbani unaweza ukafungua simu ukajifunza. Unaweza ukaangalia ule waya ambao uko pale sebuleni ukajifunza. Kwa hiyo ndio watu ambao mna uwezo mkubwa wa kutawala mazingira yenu, kama ambavyo Mwalimu Nyerere alisema dhima ya elimu ni kumwezesha mwanadamu kutawala nini? Mazingira yake. Kwa hiyo niwapongeze sana VETA. Lakini kama mnamfuatilia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amezungumza juu ya kubadilisha mtaala wa elimu, lakini ukimsikiliza kiu yake ni anataka vijana wenye ujuzi. Na ujuzi kama alivyozungumza ndio kuweza kutawala mazingira yako. Kwa hiyo VETA hapa ndio vijana wanapata ujuzi. Dr. Samia ana mpango kujenga vyuo 50, nafikiri sasa hivi anaanza na vyuo 25. Kwa hiyo niwapongeze sana wana VETA, niwapongeze sana mwalimu pamoja na wanafunzi na vijana wote ambao mko hapa. Lakini nataka niwaambie kwamba katika mkoa wa Pwani sisi tuna kongani kubwa. Pwani ni mkoa wa viwanda, lakini sasa hivi tuna kongani kubwa mbili za viwanda. Tuna kongani ya Kwala ambayo inatazamia kuja kuwa na viwanda 250 na tutatengeneza ajira 100,000. Na tuna kongani ya Model Industrial Park tunatazamia kuwa na viwanda 200. Tukizungumza ajira za kule tunazungumza VETA moja kwa moja. Kwa hiyo VETA nafikiri iko sehemu sahihi sana. Sehemu ya pili nimeambiwa nizungumze, mada yangu inasema mchango wa Mwalimu na Karume katika kuleta amani, umoja, mshikamano wa Mtanzania. Mimi kwangu hii ni mada ni rahisi sana. Mimi naitwa Niki, nimezaliwa Arusha, ni Mchaga lakini ni mkuu wa wilaya ya Kibaha kwa watu wa kabila lingine kabisa. Nikiangalia kulia kwangu pale yupo katibu wetu wa chama ametokea Zanzibar. Ukiangalia wanafunzi hapa wametokea mikoa mbalimbali. Hilo ndo ambalo Nyerere na Karume walilitengeneza. Kwa hiyo huhitaji kusoma sana kuelewa mchango wao. Unaweza kuona kama hilo ni jambo rahisi, lakini ukitoka Tanzania ukiingia Rwanda utagundua hilo sio jambo rahisi. Ukienda Somalia utagundua hilo sio jambo rahisi. Ukienda Burundi utagundua hilo sio jambo rahisi. Ukienda Sudani utagundua hilo sio jambo rahisi. Ukienda Irani, ukienda Sri Lanka, ukienda Urusi utagundua kumbe hili sio jambo rahisi. Sisi hapa ukirudi nyumbani utakuta baba anasema mimi Mpare, mke wangu ametokea Mbeya. Jirani yako hapo anasema mimi mtu wa Mwanza na mke wangu anatokea Sumbawanga. Unaweza kuona pia ni kitu kirahisi, lakini ukifungua vitabu vya historia utagundua kwamba vita vikubwa vya mwanadamu ni vita vya kikabila. Lakini ukiona makabila 100 na tunaoana na tunaishi kila siku, sio kitu kirahisi hata kidogo. Kwa hiyo Mwalimu na Karume wamefanya kazi kubwa mno. Kwa hiyo nafikiri kwamba tuko na wanafunzi wengi. Kama unafahamu ukabila, unafahamu vita. Vita vikubwa vya mwanadamu ni vita vya makabila. Kwa hiyo tunapozungumzia mshikamano na umoja, ni vitu vikubwa sana wamefanya. Ukizungumzia umoja, jiulize umoja ngapi duniani mpaka leo zilikuwepo bado ziko hai. Tunafahamu kuna vita vya Urusi na majirani zao, Ukraine, si ndio? Walishakuwa wamoja wale. Sasa hivi wanamwagana damu. Ukiona vitu kama vile ndio unaelewa kwamba Karume na Mwalimu mambo aliyofanya ni mambo mazito. Kwa hiyo pengine labda vijana kama ulivyosema hawafahamu historia, lakini tukiwaambia kwa lugha rahisi, kama wewe uko hapo umetokea Arusha, unasoma na rafiki yako ametokea Mbeya, usifikiri kwamba hilo ni jambo rahisi. Tunazungumza Marekani ni taifa la ma state 52, lakini waliuana vibaya mno kuweza kutengeneza hizo state 52. Sio jambo rahisi kuona watu wamekaa pamoja na wanazungumza pamoja. Kwa hiyo nafikiri kwa hayo nitakuwa mada yangu hii nimeieleza vizuri. Nimeambiwa pia nifanye majumuisho. Mheshimiwa amezungumza mada ya utu na amesema upande mmoja kwamba ukiondoa umaskini unaboresha utu wa mwanadamu. Dr. Samia Suluhu Hassan amewekeza kwenye kuondoa umaskini. Kwa miaka miwili tu hapa Kibaha ameshajenga shule 7. Amejenga vituo vya afya 5. Amejenga zahanati 5, amejenga vituo vya afya 2. Anajenga barabara njia 8 kutoka Kibaha kwenda Morogoro. Tunajenga barabara ya kutoka hapa kwenda Mapinga. Tumeajiri wauguzi wa afya wengi wapya. Jana ametangaza ajira 21,000. Ndio kile anachokisema mheshimiwa hapa kwamba tukiondoa umaskini tumeboresha utu, na serikali imejikita kwenye kuondoa umaskini. Lakini sehemu ya pili, mheshimiwa pia alizungumza swala la utu, lakini kwa upande mwingine. Sasa huyu alizungumza ule utu unaotokana na ubinadamu, kwa sababu binadamu pia ni tatizo. Sisi wote hapa kila mmoja ana chuki, ana wivu, ana hasira, ana tamaa. Kwa hiyo lazima uweze kuvidhibiti hivyo vitu. Ndio maana Mwalimu Nyerere alikuwa anatengeneza mifumo, lakini yeye mwenyewe alikuwa sana ni mtu wa dini, kwa sababu alijua anahitaji kudhibiti utu wake, anahitaji kudhibiti ubinadamu wake, kwa sababu binadamu una mabaya mengi. Mengi uliokuwa unayazungumza mheshimiwa hapa ni matatizo ya kuwa tu mwanadamu. Ukizaliwa tu mwanadamu una tamaa, iwe ya fedha, iwe ya mapenzi na nini. Kwa hiyo dini inatufundisha kudhibiti hiyo tamaa. Lakini kiserikali inabidi tuweke sheria kali na tujenge taasisi ambazo hazitoi mwanya wa ule ubaya wa mwanadamu ukapata nini? Ukapata nafasi. Umezungumza pia juu ya viongozi kuanzia ngazi ya chini mpaka juu. Mimi niseme tu jamani, uongozi ni kama kiti cha saluni, huwezi ukalia siku nzima. Utakaa, atakuja mwenzako atafanya nini? Atakaa. Mimi hapa leo naitwa Mheshimiwa Niki, nimekuwa wa mwisho kuongea, nina dereva. Haya yote sio mimi, ni nafasi yangu tu, ni ofisi. Mimi nikitoka, wewe ukiwa mkuu wa wilaya utafanya yote ambayo mimi nafanya hapa. Wewe nafikiri ukiwa kiongozi huna haja ya kuchanganyikiwa na uongozi. Ni vitu tu ni vitu vya kupita. Eneo la mwisho ambalo nitagusia, nitazungumza na wanafunzi. Hapa nimeona wanafunzi wako wengi ambao ni umri wa miaka 15, tuseme mpaka mingapi? Mpaka labda 23, si ndio? Kwa ndugu zangu wanafunzi na wadogo zangu, nataka niwaambie kitu kimoja. Nyie mpo katika safari ya kutoka 0 kwenda 1. Katika maisha ya mwanadamu hamna kitu kigumu kama hicho. Kutoka 0 kwenda 1 ni ngumu sana. Kutoka 1 kwenda 2 kwenda 3 ni kidogo na urahisi. Wenyewe mko hapo, si ndio? Lakini hapo sasa pana sifa zake. Hapo ndio sehemu inataka uvumilie, hapo ndio sehemu inataka uumie, hapo ndio sehemu inataka ufanye maamuzi mengi madogo madogo ya maana. Hapo ndio sehemu inataka ujue kwamba wewe kama una hela, wewe si mwanafunzi, hela utazipatia wapi? Si ndio? Una simu kwa sababu wewe si mwanafunzi, sasa simu kali wewe utapatia wapi? Wewe unataka kuwa na simu kali, unaipatia wapi? Au una kazi, una kipato, upo shule. Kwa nini unachanganyikiwa na kuwa na simu? Hauna mavazi mazuri? Sawa. Wewe si bado hujapata nafasi ya kununua mavazi mazuri? Mabinti tupo. Itafika muda miaka 10 ijayo mambo yataanza kubadilika. Tunaelewana? Wanafunzi mnanipata? Wanaume, ukiona binti anakukataa, kubali, una vigezo. Pambana, ndio muda wa kupata nini? Vigezo, si ndio? Na binti ukiona yule mtu anakufuata, sio mwanafunzi, ana vitu anakudanganya. Yeye anacheza ligi nyingine, wewe uko ligi ya huko, anataka kuingia kwenye ligi yake, utaumia.
Ndio? Tumesikia hapa ripoti inasema kwamba sasa hivi maambukizi mengi yako kwa watoto wa miaka 14 mpaka 25. Kwa upande wa mabinti wa miaka 14 mpaka 25, wenza wao wengi sio watu wa kundi hilo. Wenza wao wengi wako wanatoka juu, ndio wanaleta maambukizi huku chini. Sisi tunaelewana? Tupo kwenye safari ya sifuri kwenda ni ngumu. Basi Wakristo, Biblia inasema njia ile ni nyembamba iendayo wapi? Uzimani. Kwa hiyo lazima ukubali kuumia. Kwa hiyo mimi kwa kuhitimisha, nashukuru sana Taasisi ya Kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kunialika. Nashukuru sana mkuu wa chuo kwa kutufanyia maandalizi. Nashukuru sana wananchi wote na viongozi wote mliofika hapa. Nashukuru sana wanafunzi, mmekaa hapa masaa mangapi, mmetuvumilia. Nawapongeza sana wanafunzi ambao tumeona vipawa vyao pale. Nimeona mshikaji wangu Nova apiga mistari, ameniimpress. Nimemsikia mara mbili. Kuna vitu vingi nataka nimjaji lakini sina muda wa kumjaji. Kwa hiyo mimi nitampa nafasi ya kurekodi wimbo mmoja na Stukizi. Alafu tukikutana studio sasa ndio tutamjaji kwamba anaweza ama hawezi. Jamani, nawapenda sana. Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda sana. Nimefurahi sana kufika hapa na nashukuru sana kwa kunialika. Asanteni sana.